Tumerudi pia na wageni wako humu ndani kwa ajili ya kukupa wewe kile ambacho maybe unastahili kukifahamu au ulikuwa ukifahamu, lakini hii utajifunza maybe kwa siku ya leo. Tuko na wageni watatu ndani ya mjengo, so I think ni time ya wao kufanya introduction, right?
Yes, tukianzia hapa kwako.
True that, true that.
Yeah, I go by my real name ni Nevo Marcus Kalinga, ni daktari by profession but a rapper by passion. My stage name is Nevo 25.
Nevo 25.
Yep.
Okay, great stuff, great stuff.
Okay, karibu sana 5 Select.
Hapa.
Yeah, mimi naitwa David DMY.
Wewe ni daktari wa wanyama wa binadamu?
Wa binadamu. Yeah, medical doctor.
Yeah.
Yeah, medical doctor.
Hivi client wako one moment unaambia karibu mama nikuhudumie, unaumwa wapi, alafu kesho unaambia mikono juu, mikono juu, yani how is it going to be? Yani piga kelele.
Yeah, it's so far kwa sababu nimeanza muziki tangia niko mwaka wa kwanza. So nafikiri kwa wale mashabiki wangu wamekuwa tayari wameshanizoea, lakini sasa hivi kwa sababu ndo nimemaliza udaktari masomo yangu mwaka huu, so the world inaanza kuniona kwanza as msanii. Yeah. Kwa hiyo baadaye wakija kuniona kama daktari itakuwa rahisi. Kwanza nitawashtua sijui.
Yes, you will.
Yeah.
Maana mimi yenyewe nikikukuta on stage alafu kesho unaniambia unataka kuchukua damu yangu, aka sikupi.
Yeah, but yeah. Yeah, utakuwa hauna chance, yeah.
Utakuwa umu wewe. Kwanza utakuwa umu wewe.
Alafu pia unaweza usinijue kwa sababu kuna mionekano tofauti tofauti, yeah.
Awe. Ati kwani usinijue?
Kama saizi nimekula snapback, chain nini, kule unakuta nimepiga tai, huwezi jua, yeah.
Na hapo unamkuta nakula ile jumba lile. Fresh. Ah, okay. Umeanza kuwa humu ndani kwa muda gani sasa hivi?
Yani ndani
Kwenye industry,
Kwenye crew nzima, yes.
kwenye industry au kwenye
No, kwenye crew.
kwenye crew pia.
crew.
Ah.
Sisi ni kama familia, tumejuana karibu sasa miaka 7 hivi.
7 years.
Yeah, almost 7 years kwa sababu
Mlikuwa mnasubiri nini 7 years ili kuweza kupata platform ya kuweza kujulikana na tuendelee na miaka inayofuata?
naona unajua hivi vitu nahisi ni kama it was meant to be, it was destined to be. We couldn't, hatukuweza kuchagua muda. Ni kama imetokea taratibu, muda ambao ile connection ikawa imefikia kuweza sisi kufanya mziki ndio ikafanyika. Pia tuna studio, kwa hiyo nao studio naona imechangia kwa sababu hatukuwa nao zamani, ila tumefanikiwa kuipata mwaka jana.
Okay. Imeweka uwepesi, right?
Imeleta wepesi mwaka huu.
Hivyo.
Anayeshikilia kundi pamoja ni nani? Kuna yule mtu ambaye yani ana pull the family together. Ni yupi kati yenu?
Sisi wote.
Kweli mnatiana nguvu and like
Yeah.
Yeah.
more strong.
Kwa sababu kati yetu sisi watatu kila mmoja ana nafasi yake.
Yeah.
Unajua hapa yani sisi ni watu ambao tunasikilizana.
Okay.
Kwa hiyo huyu kwa mfano huyu si unajua ni daktari, kwa hiyo ni mtu ambaye ana hekima, akili nyingi nini. Kwa hiyo anaweza kusimamia kitu ambacho labda tuna mipango fulani.
Okay.
Labda mimi naweza kusema aisee, kwa sababu tuna hiyo mipango sasa tunaifanikishaje, inabidi tumpigie simu mtu fulani, mtu fulani, tuongee na nani na nani nani.
Yeah. Okay.
Bro hapa ni producer, kwa sababu sisi tuna produce muziki wetu wenyewe, tunapata idea wenyewe, tuna break down, tunafanya hiki na hiki.
Okay.
Kwa hiyo bro hapa ni producer. Yaani kwa hiyo sisi bila mmoja wetu kati yetu sisi watatu hatuwezi kufanya kazi.
Hii click ina watu wangapi in general kabisa? Yani tuseme tuhesabu tumalize.
Okay. Sisi click yetu ni kama tunavyoweza kusema labda nini, Young Money, kuna watu ambao wapo ambao wako nyuma ya pazia na kuna watu ambao tumewaweka mbele. Na sisi sio tu kwamba ni group, sisi ni clique ambayo sisi ni individual artist, familia ambao kwa sasa tuko watatu, lakini kuna watu wengine kama wanne hivi wako nyuma ambao bado kwa sasa hivi ni mapema kwa sababu tuko sisi tukifanya kitu and then na wengine tunaweza wakajitokeza hapo baadaye and stuff.
Familia.
Kwa hiyo ni kundi ambalo lina solo artist ambao kila mmoja wetu ana projects ambazo amezifanya na pia kuna zingine ziko njiani ambazo tutazitoa and stuff like that.
Kwa hiyo basically kuna kama ramani fulani tunayo. Kwa hiyo tukaamua tuanze kama kundi ili by the time DMY anasimama kama DMY Icaz Ike 25 25, mnajua kwamba wale ni one thing. Kama ambavyo weusi they are one thing, but Joh Makini ana zake, Nako ana zake. So something like that. Yeah. So we decided before we break individually, acha tuanze kama kundi, watu wajue Eternal House ni hii, ni huyu huyu na huyu, then we break on to the solo.
Sawa.
Ni mziki gani unao introduce kabla tujaenda?
Oi.
Ni mziki gani unao introduce nyie?
Mnafanya aina gani ya muziki? Mnafanya hip hop, mnafanya singeli, mnafanya taarab, you know?
Alright. Labda katika kujibu ni mziki wa aina gani tunaofanya, general basically tunafanya hip hop, lakini kusema ukweli mi siwezi nikajiita kwamba si ni wana hip hop, yani hip hop hip hop, kwa sababu tunapenda mziki wote, unajua mi napenda kumsikiza Wizkid, brother anapenda kumsikiza Travis Scott, bro hapa anapenda kumsikiza Kendrick Lamar, anapenda kusikiza yani, kwa hiyo yeah.
Kweli mnajuana even no, wanasikiliza kina nani? That is so cool.
Kwa hiyo unakuta tuna chemistry za watu tofauti tofauti ambazo tuki break down, tukiweka pamoja tunapata mziki fulani ambayo tunahisi ni bongo flavor, ni ladha zetu.
I know, great stuff, great stuff. Oi, mimi nahisi ni time pia kudondoka na mchongo wetu right now. So tufungue safe uweze kupata zile points muhimu ambazo zinakuhusu wewe kinoma noma.
Well, Kendrick is a good taste. Welcome back in the building, guys. Nitakwambia jinsi ya kutoa stress kwa sababu kazi zinakupa stress, maisha yanakupa stress, binadamu wanakupa stress. So kuna jinsi fulani lazima find a way kutoa stress ili you feel better and usione maisha yamekuwa magumu sana. Cha kwanza nakushauri pia usikilize mziki. Mziki ni one thing ambayo inatoa stress kwa asilimia kubwa sana. Aina fulani ya mziki, lakini kuna miziki mingine ukisikiza nayo inakupa stress mingine juu. Kwa kuna aina fulani ya mziki ambayo iko slow, ama kama unatafuta mziki ya ku hype up your mood, pia unasikiliza mziki ambayo inaku hype your mood up, lakini mziki ni one of the dawa ya kutoa stress katika maisha. Kingine ni kulala na kupumzika, yani just need to rest, yani upumzike your head ilale tu, yani uondokane na masuala ambayo yanakuzunguka, kelele za huku, mara huyu kafanya nini, mara ukagombana, huyu anakudai, yeah, hizo kelele zote, just try to sleep, pata muda mzuri tu upumzike, pia inaondoa stress kwa asilimia kubwa sana. Kingine pia ni toka au badilisha mazingira. Kama let's say labda uko ofisini, everyone is doing this, everyone is doing that, you're all stressed, you don't know what to do. Jaribu kutoka, tembea tapo nje, pigwa pigwa na upepo yani wa Mungu, unajua, tembea tembea, yani ile kubadilisha badilisha mazingira, au kama unaweza kusafiri kabisa, kwa sababu labda let's say unachukua likizo labda wiki mbili nini, unasafiri, unaenda mahali, unakaa the beach, unapumzika like stress free, inasaidia pia. Kingine pia wanashauriwa ulie au upige kelele. This one thing ambayo I do that all the time. Kulia inasaidia sana kutoa stress, au kupiga kelele. Kuna watu wengine wanapenda kwenye milima au wanaenda beach afu unapiga kelele. Unaachia hasira, unaachia stress, the anxiety, unaachia vitu vingi sana kwa kulia au kupiga kelele, one of the two inaweza kusaidia. Usidhani kwamba ni vitu vya kizungu, wazungu tu ndio wafanya hivi, no. Lakini hata wewe mwenyewe mbongo na rangi yako nyeusi, lakini ukifanya hivi, stress ni kwa ajili ya kila mtu, you get it. Alafu cha mwisho pia ongea na mtu ambaye anakufanya unafurahi, una enjoy, una nini na nini. Kama mtu amekuboa, let's say mimi mtu akiniboa labda hivi nini, naenda kumchokoza T-boy. Kwa sababu nikimchokoza tu kidogo, yani beef yangu itaenda the whole day, atanisumbua, atanichokoza, atafanya hiki, afu nitaishia tu kucheka, ah bwana niache sijui nini, lakini my day inakuwa it's already made. Au mpigie mtu ambaye anakufurahisha na vitu kama hivyo. So tusiishi na stress, tusizeeke mapema kisa stress za watu, yani tujaribu kuondoa stress in one way or another. Sikiliza muziki, lala, fanya hiki, fanya kile, kuondokana na stress zaidi. You know, nifungie safe, tuende kwenye short break. We'll be right back.
Hivyo tu. So ngoma yetu inaitwaje?
Ngoma ambayo tumekuja kuintroduce leo inaitwa The Good Life.
Good Life.
Yeah.
Ni nini tumezungumzia humo ndani na ni nani tulikuwa tunamlenga?
Yeah, muziki tulikuwa tunalenga sana vijana kwa sababu wanasema ni aina ni contemporary music, eh? Yeah, ni muziki ambao ni very age ya sasa hivi na ni mix ya, yani I can't describe it very well, ataongea producer, lakini ni mix ya taste tofauti, ni trap humo, ni pop humo, kuna EDM, yani tumechanganya ladha nyingi za muziki ya kisasa na tulikuwa tunalenga vijana sana sana.
Okay. Ukiwa kama producer, una mix wewe, unatengeneza beat wewe, ujipendelei kweli bro?
Hapana. Kwa sababu unajua zile ngoma tunavyozifanya tunashirikiana sana. Kwa hiyo yani siwezi nikatokea kujipendelea, kwa sababu kwa mfano nikifanya kitu kwenye verse yangu, Dibu anaweza kusema kwamba vipi mbona sijakiona kwenye verse yangu. Alafu pia tunashauriana kwamba bwana pale fanya hivi, pale fanya hivi.
Kwa hiyo yeah, sidhani kama naweza kujipendelea kwa sababu tuna work kama team sana.
Okay.
The girls in there, mwenzangu, yocheza out.
They're active, eh?
Ooh, too active perhaps.
Wako active. I like the fact that hakuna aliyetikisa nili, yani it was contemporary dancing.
Actually, you like that. You really love that part kama they didn't twerk.
Yes, I love for once, for once.
You always love girls when they twerk.
For once ni kitu ambacho I was like, okay, fine.
Really?
Yeah, they wamedance poa, afu yani wamevutia kwa kama dema mbona it's really good.
Good life. So unajua.
Thanks.
Anyway, ni video ambayo iko poa sana na mkiwa kama click, ni nani ambaye anasimamia, I wanna know, mna management au hustles tu za kwetu wenyewe?
Yeah, so labda nitaongea afu utaongea. Yeah, so basically tuna kama brother alivyoongea mapema, we are an independent team. Yani tuliamua tuanze wenyewe tu kwa sababu we didn't have a big team, we didn't have a manager, but tuna kaka yetu ni msanii kutoka Kenya anaitwa Bupe Christopher. Yeah, yeye ndo amekuwa anatumentor sana na ametusaidia, na kwa sababu we go to a certain church inaitwa The Ocean, tumejuana nao for 7 years watu wengi. Kwa hiyo kuna watu wawili watatu ambao walijitolea kutusponsor na kuchip in somehow, but 90% tulisimamia wenyewe show.
Oi, kama vipi? Si tumemalizia hapa. Kwa mtu akitaka kuwapata labda Instagram na nini vitu kama hivyo.
Kwenye swala la handles zetu, Instagram tunapatikana kwa Eternal House TZ. Eternal inaandikwa Eternal, alafu House House TZ. Alafu pia tuna channel YouTube, unaweza ukaenda kuiona video yetu pale. Una search for Eternal House The Good Life.
Unajua hii Eternal Life House imekaa kidini dini hivi.
Video itapop pale.
I know, right?
Kama kanisani kanisani hivi.
Unye ashasema kanisani ndo amepata support, so you know.
So it's system so we don't expect good music from these guys.
Yeah. It is good music.
We don't expect nothing trashy.
Imekuwa blessed from the pastor, hallelujah.
You know, like, you know, you man, you get like what, what, what?
Lakini sidhani kama unatakiwa conclude hivyo.
Ah, zile ma F words zile. Ah, hizo ma F words utakazosikia
Nasikia.
Takuwa hamna, tasubiri sana.
hizo.
Tutakuwa
Nasikia.
Zinakuwa filtered huko.
tunaimba Good Life, tutakuwa tunaimba She Did It, She Did It, I Did It. Oi, asanteni sana kwa wale ambao tulikuwa tumelink pamoja kwa siku ya leo. It was a very great show. Shukrani sana kwa jamaa pia kuweza kufika. Kichupa chao nadhani umekiona. Very nice video, clean, good audio. I go by the name T360 on all social networks.
Follow me on Instagram at Vanilla Dama.
Tumemalizia hapa kwa siku ya leo. Asanteni sana kwa kuja hivi.